Kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 2 asubuhi katika kijiji cha Maango kilichoko wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, tulifanikiwa kumkamata Daniel Julius mwenye miaka 21 mkazi wa Nsonga pamoja na Kamungu Julius mkazi wa Ruimba kwa kosa la kuwatumikisha watoto wadogo kwenye kazi mbalimbali. Ni kwamba watuhumiwa hao waliwachukua watoto walio katika mazingira magumu na wengine kuwatorosha kutoka kwa wazazi wao na kwenda kuwauza kwa wafugaji kwa shilingi 25,000 mpaka shilingi 30,000 kwa mtoto mmoja ili afanye kazi za kuchunga mifugo. Baada ya kupata taarifa hizo, polisi walikwenda kwenye kufuatilia kwenye maeneo hayo, tukafanikiwa kupata jumla ya watoto 11 wenye umri kati ya miaka 10 mpaka 14, na zinaandaliwa hatua kwa ajili ya kumfikisha mtuhumiwa mahakamani. Ndugu zangu, nataka niseme tu kwamba ni kosa baya sana kuiba watoto wenye umri kama huu kwa familia zao bila wazazi wao kuwa na taarifa. Sasa swala la kuwachukua na kwenda kuwatumikisha kazi, wengine wazazi wanakaa wanaweka na matanga nyumbani kwamba mtoto wangu alishapotea, alishakufa. Kwa hiyo sione tu wamepatikana, lakini kuna familia ambazo tayari zilishafanya matanga kwamba mtoto wetu alishakufa siku nyingi. Lakini katika mazingira mengine pia tumefanikiwa kukamata noti bandia. Ni kwamba tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 1 usiku huko katika maeneo ya Sinde, mtaa wa Sinde, kata ya Sinde, tarafa ya Iyunga, ndani ya jiji la mkoa wa Mbeya, tulimkamata Allen Ngai mwenye miaka 17 pamoja na Jackson Godlove, wote wakazi wa Isanga, wakiwa na noti bandia 13 za shilingi 10,000 ambazo zingekuwa fedha halali zingekuwa shilingi 130,000. Hizi noti ni kama unavyoziona kwenye meza. Lakini katika mazingira mengine pia ni kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 5:10 usiku huko katika sheli ya tarafani iliyopo kata ya Utengule Usongwe, tarafa ya Usongwe, wilaya ya Mbeya vijijini na mkoa wa Mbeya, polisi katika doria tulifanikiwa kumkamata Samuel Simon mkazi wa Sogea Tunduma wilayani Momba akiwa na jora 25 za vitenge anazosadikiwa kuingiza nchini kutoka nchini Zambia bila kulipiwa ushuru. Vitenge vilivyoingizwa nchini ambavyo tumevikamata ni hivi kama mnavyoviona. Jeshi la polisi linashikilia watu wawili ambao wanajihusisha na wizi wa vifaa vya magari. Hawa mmoja anaitwa Hamisi Juma, miaka 31, Msangu, Mkristo wa mkazi wa Itunga na ni dereva. Lakini wa pili anaitwa Bartolomeo, ana miaka 25, Mbena, ni dereva wa bodaboda. Watu hawa wanaiba redio, betri za kwenye magari. Waliiba kwenye gari Corolla pale kwa Vamponch, lakini pia waliiba betri kwenye gari ya Noah pale Sokomatola. Watu hawa wawili pia waliiba betri kwenye gari Mark II pale Sae, lakini watu hawa pia waliiba betri kwenye gari Prado pale Rufaa, hii kwenye hospitali hii hapa Rufaa. Kwa hiyo ni watu ambao sio wazuri sana kwenye maeneo yetu. Ni kwamba jana tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 3:30 usiku huko maeneo ya sheli ya Kazibure iliyopo Mbalizi wilaya ya Mbeya vijijini na mkoa wa Mbeya, askari polisi walifanikiwa kumkamata Bwana Abdalla Joseph mkazi wa Lupa akiwa na silaha aina ya pisi yenye namba za usajili T 062014J 00435 ambaye anaimiliki isivyo kihalali na alikuwa katika mbinu za kwenda kufanya nayo tukio la uhalifu. Taarifa zinaonyesha mtuhumiwa huku alikuwa amepanga kwenda kufanya tukio la kihalifu eneo la pale pale Iyunga Mbalizi. Baada ya kuhojiwa alikiri na silaha hiyo ndio kama mnavyoiona hapa mbele ya kadamnasi yetu.